Mbele yenu. Nimeona nije mbele yenu tukae kikao cha pamoja kabla hatujaanza kwenda kuongea na wananchi, kuwashukuru kwa kazi nzuri walioifanya tulipokuwa katika uchaguzi ambapo mliweza kumpa kura nyingi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na ameweza kushinda kwa ushindi wa asilimia 98 katika nchi nzima, lakini na mimi vile vile kunipa kura nyingi za kishindo ili niweze kuwa mbunge wenu. Naomba tujipongeze tena hili. Mzee wangu, ninachoweza kusema ni nyinyi ndio wenye jimbo, ni nyinyi ndio wenye halmashauri yenu, na nyinyi pia ndio mlioamua kwamba sasa tunamtaka Omari Msigwa awe mbunge kwenye jimbo la Madaba. Omari Msigwa ambaye ndiyo mmiliki wa mabasi ya Super Feo. Kwa wale ambao hawanifahamu, naomba nijitambulishe hivyo. Mimi ndio naitwa Omari Msigwa ali maarufu, maana wazee wenzangu hapa nimeona wanasema ali maarufu maarufu. Na mimi nataka niwaambie ali maarufu Super Feo. Ninaamini mlikuwa na nia njema ya kuamua mimi niwe mbunge kwenye hili jimbo. Naomba niendelee kuambia sitawaangusha. Niko tayari kuhakikisha tunaliinua jimbo hili kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Pamoja na ugeni wangu wa siasa, nataka niwaambieni kuwa mgeni unakuwa mgeni siku ya kwanza. Huwezi kuwa mgeni kila siku. Mimi sasa nimeshakuwa mwenyeji. Naomba niwaambieni msiwe na mashaka. Lakini pia nataka niwaambie tumeshaanza kupata sifa kwenye jimbo letu la Madaba kwamba sasa jimbo limetulia. Hatujasikia migogoro toka uchaguzi umeisha na mambo yameanza kuonekana. Wazee wangu, nataka niwaambie nyinyi ni watangulizi wetu. Hata kwenye familia zetu kukiwa na migogoro hatutakuwa na maendeleo. Tukiondoa migogoro ndiyo maendeleo yanaanza kupatikana. Yaani mipango ya maendeleo huwa inaanza pale panapokuwa na amani. Na mimi kwenye mikutano yangu yote nilisema kazi yangu ya kwanza ni kuhakikisha tunaleta utulivu kwenye jimbo letu la Madaba. Na hili nadhani mmeanza kuliona, utulivu umeanza kupatikana. Lakini pili, tukasema tunataka amani. Haya yote yameanza kuonekana. Ndugu zangu, haya mambo yote hayaji tu kwa kubahatisha. Naamini chaguo lenu lilikuwa sahihi. Ndio maana utulivu huu unaonekana. Maana yake ni kwamba dereva aliyoshika chombo ni dereva makini, anaendesha chombo kwa uangalifu ili kuhakikisha wananchi wote tunakwenda kufika salama huko tunakotegemea kwenda. Ndugu zangu, leo nimeamua nifanye kikao na wazee nikiamini kabisa nyinyi ni watangulizi wetu na sisi tunawafuata, tutazeeka na sisi, lakini tuchote zile hekima za wazee wetu. Tukishachota hekima hizi na sisi tukawaambia yale tulionayo, tukitoka tutaenda kusema maneno yanayoeleweka. Kikao hiki kimechanganya watu wote wa jimbo hili. Tumechanganya wazee mchanganyiko, lakini tumechanganya na viongozi wa dini. Hii inaonyesha ni jinsi gani tumeanza kushikamana. Tukiendelea na mshikamano huu, mimi naamini tutafika mbali. Nataka niwaambie tu, jimbo la Madaba ni dogo sana, lina kata 8 tu. Kuna majimbo mengine yanakata mpaka 30. Sasa sisi tukiendelea na utulivu wetu, Kata hizi 8 mimi siamini kama ni kubwa, na mimi najua mnanifahamu kwa kubeba mizigo mizito, mimi ninaweza.